Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimkaribishe Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ili naye aweze kuzungumza na hadhira hii, na baada ya kumaliza naomba aweze kukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na hadhira hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mliofika kwenye kiapo hiki, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa majaji, naomba niseme moja tu Mheshimiwa Rais, baada ya maneno mazuri ya walionitangulia kusema, na lenyewe nitakuwa na kazia tu lile ambalo alisema Mheshimiwa Jaji Mkuu la kushirikiana kati ya mihimili. Nimekuja kukumbana na kesi kama mbili hivi, mahakama inaamua lakini hukumu haitekelezwi. Kwa hiyo unakaa unasema ni kitu gani hiki? Kwa hiyo nataka niwaombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kupitia hadhara hii wakuu wa mikoa wengine wote, mliangalie hili. Nyinyi ndiyo mnasimamia vyombo vya dola kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kule katika mikoa aliyowakabidhi. Lakini pia waheshimiwa mahakimu waliangalie hili. Sitarajii kwamba kazi inaishia tu mmefanya ile kazi ambayo tunajua haki inatolewa huko juu kwa Mungu huko, lakini kwa hapa duniani nyinyi ndiyo watoaji wa haki. Sasa hatutarajii tu kwamba ukishaandika hukumu yako basi amekwisha. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nadhani ni vizuri mkawa na namna ya kufuatilia jinsi ambavyo hukumu ambazo zimetolewa na mahakama kama kweli zimetekelezwa au hapana, ili vyombo vinavyohusika viweze kusimamia haki kwa wananchi wetu ambao wanailia kila siku. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya neno hilo moja, nikushukuru tena na wapongeza sana, nendeni mkachape kazi. Ndio matarajio ya Mheshimiwa Rais aliyewaamini, ndio matarajio ya Watanzania.